Ya istiqbalul qibla, kuelekea kibla. Yaani ukiwa unaswali unalazimika kuelekea kibla. Tunaona sote sisi tunaswali tunaelekea huko. Yaani ikitokezea mtu akaamua tu kufanya usanii wake, anaona kibla hii huko, akaamua swali hapo aelekee kule kusiko kuwa kibla, hamna shehe, swala hiyo haiswihi, hamna ibada hiyo, kwa sababu kuelekea kibla katika ibada ya swala ni sharti, na mpaka kisheria imewekwa katika utaratibu fulani. Ikitokezea watu wawili watatu mmesafiri, watu wawili watatu mmefanyaje? Mmesafiri, mmekwenda huko mlikokwenda, mmefikiwa na muda wa swala, sehemu mko jangwani tu na kule ni ugenini, hamjui kibla kiko wapi. Sasa kila mmoja kwa jitihada zake, mmoja akasema kwa hapa, wewe unaonaje kibla? Ah, kibla mimi naona hii hapa kibla. Kwa mwingine anasema hapana, kibla haiwezi kuwa hiyo. Kibla hii huku hii, yeye kaonyesha upande mwingine. Na huyu watatu anasema ah, hapana, kibla sio huko. Mimi kibla naona hii huku hii. Kwa hiyo mmetofautiana watu watatu, kila mmoja yakini yake ya kibla imeelekeza upande mwingine. Basi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kuelekea kibla ni sharti, hamtakii kuswali jamaa, hamtakii kuswali jamaa. Yani kila mmoja aswali kivyake kwa kuelekea kibla chake ambacho yakini yake ameona kwamba kwa imani yangu mimi kibla yuko, aelekee huko. Kiswali jamaa hali ya kuwa mmoja anaona hiki ndo kibla, hawa wengine wa nyuma wanasema hapana, hiko sio kibla, ile tunafuata tu basi tu, kwa sababu tumridhishe. Hapo swala hakuna kwa hawa wawili watakaomfuata mwenzao ambaye yeye ameitakidi kule ndio kibla, hawa wengine wanaitakidi kule sio kibla. Jamaa hapo haiswihi, hawa jamaa wanakosa swala. Kwa hiyo swala itaswihi ya yule mtu mmoja tu ambaye kule kaona ndio kibla. Kwa hiyo kuelekea kibla ni sharti katika ibada ya swala. Usiswali hali ya kuwa unaelekea pasipokuwa kibla. Imeeleweka vizuri hapo? Ndio taratibu hizo.